Na katika hali ya mapokezi, mnasema kwamba itakuwa ni mara ya kwanza kufika katika nchi ya Kenya. Mapokezi ni gani? Kuna watu ambao wako hapo wa ndugu ama kuna watu ambao labda mnatarajia watawapokea ama mkishafika huko ndo mtajipanga?
Kwa kweli nimerudilia kusema tena haya, nilisema kwamba hatuna watu ambao tulishakutanana nao Kenya, lakini watu wengi walitufata katika mitandao na walianza kuwasiliana na sisi, lakini wengine hatujawaona, ila tuna imani sisi kwamba kanisa la Yesu Kristo liko mdunia mzima. Kuna ndugu zetu ambao hatujawahi kuona, lakini wako tu mdunia, na kuna wale ambao tumeishawahi waona, lakini tuna pia matumaini kwamba tulifanya muadhara hapa pamoja na Mwalimu Ndasha. Alitoka hapa hakuona kitu kibaya tulichomfanyizia na alienda na ushahidi mzuri sana, na tunaamini kwamba tulivyompokea na sisi atatupokea, kwa kuwa huko Kenya hatumjue mtu yeyote isipokuwa Mwalimu Ndasha peke yake. Yaani ni yeye tunategemea kwamba atatupokea hapo Kenya, na wengine wa ndugu ambao wamekuwa wakitufata kwenye mitandao tukiwasiliana nao, tunaamini kwamba nao wako pale watatupokea kwa amani.
Tulifanya na wao na lakini hatukufanya muda mzuri. Wameahidi watakuja Kenya.
Naam.
Pia nao wanasema watakuja mwezi wa 10. Tunataka tukitoka hapa tuende Nairobi ndio tuweze kupangana vizuri, tuwape siku yao yenye watakuja Kenya, wale wa Kongo.
Naam.
Wale wa Kongo wanataka waje Kenya tufanye mkutano mahali.